Lakini kwa sasa tunazungumza kuhusu sheria.
Ndio.
Sheria inatungwa sasa, ambao umepigia kelele kwa miaka mingi tu. 2021 imepigwa na moja kati ya mtu kwamba umepeleka mswada.
Ndio.
Nitakuuliza baadaye kama mswada ambao na sheria umetungwa ni vitu viko vile vile ambapo na tofauti, lakini kwa sasa niambie kidogo kuhusu sheria hii, sheria ambayo imetungwa kuhusu masuala ya haki nzuri ya kutunza files.
Ndio.
Ndio, inazungumzia kwa kuwa uliichambua, unaionaje? Kwanza moja, tuanze na mwanzo kwanza.
Jambo la kwanza, sisi tulisema wazi kabisa, tulipongeza serikali kwa kusikiliza. Unajua pale mnapokuwa mnaongea mnaongea mnaongea, mkaona nani msikiliza.
Nasema sisi.
Sisi kama wadau, sisi tulifanya hivi kwa niaba ya Watanzania. Mswada tuliopeleka kwa serikali tulikabidhi kwa Wizara ya Habari, tukaukabidhi kwa Wizara ya Katiba na Sheria, na tukaukabidhi bungeni na Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Tumekusanya maoni ya Watanzania zaidi ya 1,200 kutoka bara na Tanzania Zanzibar, na mswada wetu haukutokana na mawazo ya Jamii Forums. Tulikuwa na Legal and Human Rights Center, tulikuwa na TLS, tulikuwa na Twaweza, tulikuwa na THRDC, tulikuwa na Vodacom, Tigo, Airtel, tulikuwa na mabenki, tulikuwa na mahospitali. Wote walileta maoni na asasi za kiraia kwa ujumla wake, tukayachukua na kuyapeleka. Walikuwa pata wenzetu wa DSTV MultiChoice kwamba tumekusanya maoni ya wananchi tukayapeleka mbele ya kamati ya bunge kuambia hivi ndivyo Watanzania wangependa taarifa zao binafsi zitunzwe. Na kumbuka, kampuni za simu zinapoenda kuomba sheria ya kudhibiti, wanajidhibiti wenyewe kwamba wanataka utaratibu huo unaeleweka. Kwa hiyo kimsingi sisi kuipongeza serikali kama wadau kwa ujumla wake, tulikuwa tunaipongeza serikali kwanza kwa kukubali kwamba tulikofika katika uchumi wa kidijitali bila sheria kama hii.
Kabla hujaingia kwenye kupongeza hapo, nasema kwamba mlivyokusanya na kapeleka mkasema hivi ndivyo Watanzania wanataka, walisema watu.
Ndio. Watanzania Watanzania baada ya kukaa kwenye vikao mbalimbali, tulikaa hadi na watendaji wa serikali, taasisi za serikali zinazokusanya taarifa zenu binafsi. Tulikaa na NIDA, tulikaa na TCRA, tulikaa na jeshi la polisi, tulikusanya maoni ya wadau mbalimbali hadi wale wa upande wa serikali, na wote walikiri tulikofika bila kuwa na utaratibu wa kisheria. Hii ni chaos. Haiwezekani kila mtu anakusanya kusanya taarifa na anatumia anavyotaka. Lazima uwepo utaratibu unaoeleweka. Lakini pili, walisema tulikaa na viongozi wa dini, tulikaa na viongozi wa dini tukiwa Zanzibar, tulikaa na viongozi wa dini tukiwa hapa, maaskofu na mashehe, na wao walikiri viongozi wa dini kimsingi wana taarifa nyingi sana kuhusu sisi. Kwa hiyo na wenyewe wakakiri kwa kweli we need to do something. Kwa hiyo tulikuwa tuna maoni ambayo kila mmoja alikuwa na concern, lakini katika ulimwengu huu wa kukusanya taarifa kuna mkusanya taarifa anayekusanya tu, kazi yake ni kukusanya, lakini kuna mchakataji ana process, lakini pia kuna mdhibiti ambaye kazi yake ni kudhibiti, yeye ndo mwenye kudhibiti taarifa hizo. Na tulikuwa tunataka sheria itambue wote watatu hao, lakini kuwe na chombo huru. Tulipoongea Watanzania walisema kwa kuwa hizi taarifa zetu binafsi, unajua mtu ambaye maisha, kwa sababu simu yako unapoenda kulala inakusikiliza, inafanya nini ndani yake, sijui kama unaeleweka eh? Yeyote anayekusanya taarifa hizi anaweza kucontrol maisha yako yanavyokuwa. Ndio maana ukienda kwenye mitandao unayoyaona yanahusiana na maisha yako na yafanani na wenzako. Kwa hiyo tukawa tumekubaliana na Watanzania ambao tulikusanya maoni yao kwa niaba ya Watanzania wengine kwamba tunahitaji chombo huru kianzishwe cha kusimamia sheria hiyo. Serikali imetunga kitu kinaitwa Data Protection Commission au Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, ambacho sisi tulikuwa tumekipendekeza, lakini sisi tulipendekeza kiwe ni chombo huru na mkuu wa chombo hiki asipatikane kwa kuteuliwa tu, kwa sababu anaenda kusimamia utu wetu. Leo haya masuala yaeleweke, lakini baada ya miaka 3 tu, mwaka 2025 tulikuwa na Watanzania wenye zaidi ya milioni 50 wanaotumia mtandao. Hapa ndo kila mtu atashtuka tulikuwa wapi. Lakini lazima tuwe na mkuu wa chombo hiki ambaye moja, hana dalili zozote za kuwa ni mwanasiasa mwenye maslahi mapana ya nchi yake, lakini apatikane miongoni mwa watu watatu ambao wamepita kwa ushindani, lakini awe ni mtu mwenye weledi. Majina haya matatu yapelekwe bungeni, ipatikane nomination committee, yani kamati maalum ya kuweza kupendekeza majina katika watu hao watatu walioomba na wakaweza kupitishwa watatu. Majina matatu yapelekwe bungeni na rais ateue mtu miongoni mwa hao watatu. Tulivyokuwa tukina majadiliano kati yetu na serikali, hilo lilionekana kukubalika mwanzoni. Sasa kwenye sheria kilichotokea, hilo alipo.
Rais atateua yani hakuna sababu.
Sababu
Hakuna sababu. Tulikubaliana na serikali kwamba atateuliwa miongoni, na serikali ituambia tutajitahidi, atatoka miongoni, tutatengeneza nomination committee, yani kamati maalum ya uteuzi wa wajumbe, kwa sababu mwisho wa siku kuteua watu hivi, kama utakuwa unakumbuka Waziri Mwigulu alisema bungeni, imefika wakati wa kutokuteua teua watu tu, watu wagombezi nafasi au watu wazipiganie nafasi hii. Tulichokuwa tunakipendekeza, kwa sababu huyu anasimamia kitu kizito. Hichi kitu sio kitu kidogo, kitu hiki kitadhibiti kila mtu akiwakipo watendaji wa serikali, zikiwepo mamlaka za serikali. Kwa hiyo chombo hiki kinahitaji mtu huru, na tulisema itamkwa kwamba atakuwa huru na hataweza kuwa na misibishano yoyote ya kisiasa, sio wapinzani, sio watawala, sio nini, lakini anasimamia maadili. Na huyu mtu akae miaka mitatu mitatu, ndio tulivyokuwa tumependekeza. Sasa kwenye sheria hii kilichokuja kutokea, tume imeanzishwa, tunashukuru, lakini huyu mtu atapatikana kwa kutengewa, na kimsingi ni kama huyu mtu anakuwa yuko chini ya waziri. Sasa tukasema waziri ni mwanasiasa, hatukutaka mtu ambaye yuko chini ya mtu, tulitaka mtu ambaye atawajibika kwa bunge, atawajibika kwa muhimili wa mahakama na atawajibika kwa executive, kwa rais. Kwa hiyo mihimili yote mitatu ya dola ipewe heshima yake. Kwa kweli, kwa jinsi sheria ilivyo, yani yeye yuko chini ya waziri, waziri anateua bodi, waziri anaweza kaamua mambo, maamuzi ya waziri ni ya mwisho. Hiki kitu tumewasiliana na wenzetu kwa kweli, bahati nzuri sheria haijaanza. Wamekiri wanaenda kuchelewa. Yes, wametuahidi kwamba wanaenda kufanya marekebisho kabla ya sheria kuanza.
tume itapita kabla ya kuanza ikiwemo ya tume.
Ikiwemo na tume nadhani, ikiwemo na masuala mengi. Kama nimeona kama umeifungua. Ukisoma sheria yenyewe kifungu cha 42 kinasomeka kama ni kizuri, lakini sasa tume imepewa mamlaka makubwa. Unajua ukitoa mamlaka yaliyopitiliza na yenyewe ni kama uvunjaji wa sheria. Kifungu cha 42 kinasema, naweza kukusomea kama ukitaka. Kifungu hiki ukikisoma ni kizuri tu ukisoma, lakini balaa lake ndani ya sheria sasa kinasema hivi, lakini vizuri tuongee tukiwa tunatumia mfano. Inasema wakati wa kuchunguza malalamiko, tume itakuwa na mamlaka haya. Hakuna mwenye shida ya tume kuwa na mamlaka, kwa sababu na ndio maana sisi tupo tunaitaka. Ina uwezo wa kuingia katika jengo lolote linalomilikiwa na mkusanyaji au mchakataji yeyote kwa ajili ya kujiridhisha endapo jengo hilo linakidhi mahitaji ya usalama. Vizuri, hakuna anayekataa. Sasa sehemu ya C ya D katika sheria hiyo 42(1) D inasema tume itakuwa na uwezo wa kumhoji mtu yeyote au kuondoka na kifaa chochote chenye taarifa binafsi katika jengo lolote aliloingia kwa mujibu wa aya C. Sasa umempa mamlaka ya kuingia kwenye jengo, lakini umemwambia anaweza kuondoka na kifaa chochote. Ni lazima hapa iwepo hati ya mahakama. Hatukatai kwamba wafanye hivyo, lakini muhimili wa mahakama hapa ndio unatakiwa kutoa idhini kwamba sikiliza, kwa kweli vigezo vyote vimezingatiwa, waende. Sasa tunachotaka si kuzuia sheria, bali utaratibu wa kisheria uweke namna ambavyo muhimili wa mahakama utaheshimiwa. Tunajua mahakama haiwezi kwenda kujitetea kwamba tupeni nafasi hapo. Sisi kama Watanzania tunasema muhimili wa mahakama uheshimiwe, iwekwe wazi kwamba muhimili wa mahakama utatoa idhini ya kufanya hivyo. Na ukisoma sasa sheria hiyo kifungu cha 42(3) inasema tume itapokuwa ikitekeleza majukumu yake bila kujali sheria nyingine yoyote ya nchi, itakuwa inafanya kazi. Haiwezi, huwezi kuwa na tume ambayo haijali sheria nyingine yoyote ya nchi. Lazima ifate sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tunasema hichi kifungu kinaua sheria nzima, kinapoteza hata ladha ya sheria yenyewe. Ni bahati nzuri wenzetu wametuahidi na wenyewe waliona kwamba wananifanyia kazi, na sisi tumeombea, tumewapa muda tukiwaheshimu, tukijua huenda hapa waliteleza na wanaweza wakarekebisha, lakini mambo mengine mengi yanaweza kurekebishika. Ni bahati mbaya sheria tuliyotunga haijamtambua mdhibiti wa taarifa binafsi.
Sasa kuna